Watatu ambao waliuawa katika visa viwili tofauti vya mashambulizi ya wizi wa mifugo katika maeneo ya Baragoi na Marti huko Samburu Kaskazini siku ya Jumatatu na Jumanne wamezikwa katika makaburi ya Maralal. Waombolezaji wakiwemo wananchi na viongozi wameilaumu serikali kwa utepetevu katika juhudi za kulinda mali na maisha ya watu. Seneta wa kaunti ya Samburu Daktari Steve Lelegwe amesema kwamba licha ya shambulizi la wizi wa mifugo kushuhudiwa karibu na kituo cha polisi cha Marti, hakuna hatua iliyochukuliwa na maafisa hao. Wananchi nao wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha washukiwa ambao wametajwa katika mashambulizi hayo wamekamatwa na kushtakiwa mahakamani.
Ile ripoti ambayo inatoka hapa inaenda Nairobi ya kusema kuna utulivu Samburu. Hakuna utulivu Samburu.
Polisi are not doing their work. Hii Samburu County ni kama sio Kenya. Because tunapoteza watu wa very young people. Tuko na sheria na utengamano katika Kenya hii, lakini hiyo sheria is not applied here in Samburu County.
Hakuna mahali serikali watashindwa kutafuta wakora ambaye wako tu wanajulikana.
Na tunaambiwa mkono ya serikali ni mrefu. Sasa sijui urefu ya hii mkono ya serikali ni urefu ya kufikia wapi?
Tunapeana hiyo information yote, mnataka tupatie nani? Kama serikali hakuna kitu inafanya. Tell us, kama hakuna kitu mnafanya, mufunje hiyo kambi ambayo iko Marti yenye iko Baragoi, mufunje, mtutumie wengine kutoka Nairobi.
Kama wameshindwa na kazi, wapee wale wako na uwezo. Jeshi wana uwezo, mimi najua ya kumaliza hayo mambo.